Hello, mambo vipi mfuatiliaji wa Fety Media, ni siku nyingine tena tunakutana hapa hapa, wala siku nyingine yeah, media ambayo inakuletea habari moto moto, kemkem, burudani, michezo, siasa hapa na pale, unaona eh? Kwa kitu cha msingi tu, kama you are the first time una view video kutoka Fety Media, kusubscribe first and then kuturn on notifications kwa mtu wa kwanza kabisa kuzipata habari zetu. And kwa wewe ambaye ni mdau wetu since before, lakini bado ulikuwa umesubscribe lakini bado huja turn on notification, kuturn on notification na wewe uweze kuwa mtu wa kwanza kabisa kupata zile habari zetu punde tunapokuwa tunaziachia hapa Fety Media. E bana, na pia nichukue nafasi hii kuwashukuru nyote ambao mmekuwa nasi toka tunaanza na mpaka sasa hivi tuko pamoja na wakubali sana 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 sana. Na kitu kingine ambacho nawasihi, muwe mnaachia komenti zenu, maana komenti zenu zitatujenga, zitatushauri, pia zitatufanya zituongezee. Yes, unajua ile kujiamini hapa na pale, japokuwa tunajiamini as we know, tunajiamini. Kitu kingine nikumbushe tu, siko peke yangu, niko na mwenzangu ambaye tutakwenda kuzungumzia habari kubwa ambayo imeshika hatamu kweli katika mitandao ya kijamii Tanzania hapa na hata nchi jirani, kuhusiana na ndugu yetu Gigy Money, maswaibu au matatizo ambayo amekutana nao this week. Imekuwa wiki kidogo kwake ngumu kidogo, lakini ukiangalia wenzetu wako kwenye mfungo, lakini kwake hii wiki kidogo imemwanzia ovyo. Lakini all in all, tufuate ili upate kujua habari hii kiundani zaidi. Nikumbushe tu, siko peke yangu, niko na mwenzangu atakuja kujiintroduce, na pia kuna baadhi ya vitu tutaviongea, then tutakuwa tunaingia moja kwa moja katika habari ambayo imetukusanya siku ya leo, tukuletee hapa Fety Media. Bro, habari yako?
Salama salama, habari za asubuhi mzee.
Salama salama, kwema kabisa.
Kwema? Za tangu jana si kama sikosei.
Tunamshukuru Mungu, mambo yanaenda hivyo.
Vipi lakini wadau wa Fety Media, niwakumbushe tu kusubscribe hapo chini kama bado hujasubscribe, na pia kubonyeza alama notification ama kengele hiyo hapo, utakuwa ni mtu wa kwanza zaidi kupata habari bora na kwa uharaka zaidi. Unajua mtu akibonyeza pale alama ya kengele inamrahisishia sana, kwa sababu pindi tu anapofungua watu wanakutana na habari mpya, tofauti na ile kwenda YouTube kwanza kusearch ya hivyo. Yani subscribe hapo afu bonyeza maandishi mekundu hapo, utakuwa umetisha kinoma noma.
Lolote la kuambia wafuatiliaji wa Fety Media kuhusiana na hii sakata zima ambalo linaendelea juu ya Gigy Money ambapo tunakuzungumzia mida hii baada ya kuzungumza nao tu kidogo.
Hili sakata na habari nyingine nyingi ambazo huzipati sehemu nyingine yoyote, utazipata hapa hapa Fety Media. Ndio maana nikawaambia kikubwa tu hapo wa subscribe, yani maana wakisubscribe itakuwa itarahisishia zaidi, yani kupata habari, kuwa mtu wa kwanza zaidi. Yeah.
Na kwa unawaambiaje wale watu ambao wanakuwa wanafungua video mwisho wa siku wanakuwa wana skip?
Wanakosa vingi kwa sababu pindi unaposikiliza mpaka mwisho ndo unaelewa nini maana yake, na unakuwa unajiongezea vitu ambavyo hata wewe mwenyewe kwa hujavipata sehemu nyingine, unavipata hapa Fety Media, kwa sababu sisi tunakuchambulia kwa dakika nyingi zaidi na unapata kujua kwa urefu zaidi, unaelewa kiundani zaidi swala zima lilikuwaje. Yeah.
Okay basi tusiwachoshe sana wafuatiliaji wetu wa Fety Media, wadau wetu ambao mnatufuatilia. Ni habari kubwa ambayo inamuhusu ndugu yetu Gift Stanford. Hapa si mwingine ninamzungumzia bali ni Gigy Money. Ni mwanadada ambaye anapambana kabisa kwenye upande wake wa Bongo Flava na pia kwenye masuala ya movie hapo tumemuona anafanya vizuri kabisa. Ni sakata ambayo inamhusu huyu huyu dada yetu mpendwa. Ni sakata ambayo inahusiana na masuala yake ya mahusiano yake yaliyopita. Hapa ninamaanisha na mzazi mwenzie, kaka yetu naye anayetambulika kwa jina la Moje. Huyu ni presenter kutoka pale Clouds FM. Yeah, ana kipindi chake kizuri kabisa usiku pale. E bana, hapa kati imetokea bifu au ugomvi mkubwa kuhusiana na mahusiano hayo juu ya chanzo kizima ni mke wa Moje kuanza kumwataki Gigy Money kuhusiana na masuala fulani fulani hivi. Na kuanza kumwataki, kumwambia kwamba Gigy Money bado ana wivu na huyo Moje. Lakini cha kushangaza tunaona pia Moje ameliunga mkono na limekuwa moto mpaka limefikishwa polisi. Kwa jambo unazungumziaje kwa upande wa mwanaume kuingilia ugomvi wa wanawake?
Kwa sisi wanaume waga masuala ya wanawake tunaachia wenyewe. Ati kama ameingilia ingepaswa waache, kwa sababu lakini niona kama Gigy amemuingizia na huyo jamaa.
Amemuingizia kutokana na mwanamke mwenyewe na mwanaume mwenyewe akaanza naye kufanya, yani the source ni kwamba mwanamke, after mwanamke tukaona naye Gigy akareact na nini na nini, Tukatulia. Baadaye tena wakaja wote kwenda kwa Gigi kumfanyia nini fujo wote wawili. Ndo baadaye akaanza kuyatoa maneno mengine kwamba hivi na vile, mtoto si uganga, si kitu gani, mambo kibao yamezungumzika, nisingependa kuyazungumza.
Okay, ingepaswa kwanza waachie kwanza wanawake wamalizane, unajua hapo ni kama wanachambana na masuala ya kuanza kuchambana afu mtoto wa kiume na mwenyewe unakopa humo inakuwa sio katika jamii. Ya, ila kikubwa tu kwa sababu wao ni wazazi afu wana mtoto, ingepaswa wakae wafikirie, kwa sababu haya masuala ya mitandao bwana waga yanaishi. Kwa hiyo
Anaweza akaja kumharibia baada ya mtoto, like
ya hata yupo shuleni, unajua zi anasoma, wanza watu wakanamtania, ndio maana babako na mama wako wanachambana kwenye mitandao. Kwa hiyo inakuwa sio, yani ushaona, haimjengi na bomoa.
yani haimjengi. Lakini pia kwa upande huo tena tukaona baadhi ya wadau wa masuala hayo, tumemwona pale Baba Levo alifanyiwa interview na medias kwa akazungumza Gigi tatizo lake ana mdomo sana lakini akifungwa kama watu ambao tushafungwa na sisi, huo mdomo wote utaisha. Unazungumzia kwa upande wa Baba Levo kuzungumza hivyo juu ya ugomvi ambao unaendelea, kwanza ni sahihi kwa yeye kuanza kumnani Gigi?
Ya, kama nilivyokuambia, kwanza Gigi Money ni msanii afu ni kioo cha jamii. Kuna baadhi ya vitu itabidi avipunguze kama hivyo. Sio lazima kwanza kujibu. Tushazoea, yani msanii anaweza kawa mashabiki wapo wengi sana wanamsema nini, lakini msanii anakaa kimya kwa sababu huwezi kuwajibu wote. Ya, watu wakishaona hivyo, kumbe Gigi Money ukimfanyia hivi anakujibu hivi, afu tunajiongezea sisi maarufu. Kwa hiyo itakuwa ni kitu hicho hicho watakuwa wanamfanyia hivyo hivyo, yani miaka yote.
Koko wa haraka haraka inabidi awe kama Nandy, maana kidogo ukipita katika posti moja ya mwanahabari mwenzetu huko Instagram ameposti picha ya Nandy and then akaicapture, kuna baadhi ya shabiki yake akawa amecomment pale kwamba huna uzuri wowote. Cha kushangaza Nandy alikuja ku replay pale, lakini akaweka emoji ya kucheka. Kwa hiyo nadhani na Gigi Money naye angefanya hivyo, angepuuzia tu
Ya, ndio inavyotakiwa. Afu unajua lisingekuwa swala kubwa. Lisingekuwa swala kubwa kwa sababu hajamjibu, amecheka tu. Yule angeshinda cha kuongea, hata kama angeongea yeye angekuwa hivyo hivyo tu, anacheka na tabasamu na anaweka tu vi emoji.
au unaacha kabisa.
Yeah, au unaacha kabisa, unasoma tu unapita hivi.
Lakini pia tumeona sasa baada ya sakata zima kutokea na Gigi Money kwenda kuchukuliwa Rabina kupelekwa polisi pale Oysterbay, tukaona rafiki yake shoga yake Kindakindaki wa kitambo, japokuwa hapo kati kulikuwa na ugomvi ambao ulikuwa umetokea wakatengana, lakini tukamuona baada ya tatizo Masha Love kaenda kushow love kwa rafiki yake Gigi Money. Wewe unazungumziaje mahusiano ya urafiki kati ya watu wawili Masha Love na Gigi Money ambao wana kigrupu chao wenyewe wanaitwa Don Dadas?
Ya, ni alichokifanya ni kizuri kwa sababu ishazoeleka mtu hata kama una tatizo naye, yani mnakuwa hamuongei. Sema alichokifanya Masha Love ni kizuri kwa sababu matatizo hayachagui sehemu, hamchagui mtu. Kwa hiyo na mwenyewe anaweza akaja akapata matatizo wa kumsaidia mjui. Ndio inavyotakiwa, tusiweke mabifu mpaka kuna matatizo.
Wewe unadhani kwamba ni kiki yote ambayo anatafutwa na Masha Love hii naye apate kuwa hot? Maana inazoeleka kwamba Gigi ni mzee kwa kiki, anatoa watu kwa kiki.
Hamna, sio kiki. Ujue hapo hapo kuna matatizo. Sijaona kama ni kiki, lakini kwa sababu wote ni wazee wa kiki hatuwezi jua. Hapo hapo umeongea pointi kubwa sana. Hatuwezi jua pia inaweza kuwa ni kiki ama ni ukweli, ameona ndugu yangu yupo na matatizo, ngoja nikamsupport.
But after that tumeona ngoma new song ya Gigi Money baada ya hapa na hapa na hapa mshikeni na nini. Yani I think alivyokuwa yuko wapi kule, yuko polisi, nyimbo ilikuwa yani already tayari wamesha release. Wewe unazungumziaje swala hili, huku majanga, huku ngoma kutoka, huku majanga? Unahisi kama kuna lolote ambalo linaendelea kati ya Gigi Money?
Yani kama kuna lolote labda kama ndo kiki anatengeneza kwa staili hiyo, atakuwa atuangusha kwa sababu ashatoka yeye kimuziki, ushaona? Ya, kwa hiyo muziki wake afu utegemee kiki. Ujue Gigi Money ni yupo mmoja, tunaweza nikasema mwanamke mmoja ambaye anatembea na matrapu na watu wanamuelewa na anaimba trap afu anaimba.
Yeah.
Yeye ndo, sio kwamba yupo mmoja, wapo wengi, lakini kuna wengine bado hawajapata nafasi kama alionao yeye. Kwa hiyo asije akapoteza nafasi yake alionao saizi, akaja kujutia.
Baadaye.
Mimi namshauri tu akaze, muziki wake unakubalika na unapendwa sana.
Basi mimi nikushukuru sana ndugu yangu, na pia basi nichukue wasaa huu kukushukuru wewe mtu ambaye umeungana nasi toka kwa tumeanza mpaka sasa tumefikia tamati kwa habari hii ambayo inamhusu Gigy Money. Lakini kama kuna yote ambayo atakuwa anaendelea juu ya sakata hili, basi tutakuletea hapa hapa Fety Media. Fety Media, better for life. Asante.